Naam, habari za mchana mpenzi mtazamaji, na imani umeshinda vema kabisa. Karibu katika matangazo haya hapa ya mchana leo hii Alhamisi tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja kutoka katika tovuti ya DW Swahili tunakunyambulia matangazo haya huko na tunakuletea hapa kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, mchana huu utasikia Urusi imetumia sumu za kuzuia pumzi nchini Ukraine. Taarifa hiyo tunayo hapa. Pia tunaambiwa Marekani imesema kura ya kutaka kumuondoa Spika Johnson kupigwa wiki ijayo. Taarifa hiyo ipo hapa mpenzi mtazamaji. Kule nchini Uingereza, Ujerumani, tunaambiwa idadi ya watu wanaofunga ndoa Ujerumani imepungua. Mpenzi mtazamaji, kwa hayo machache na mengi, wewe ambatana na mimi mwanzo mpaka mwisho uweze kujua ambayo nimekuandalia mchana huu hapa wa leo. Na bila kupoteza muda sasa tuanze uchambuzi wetu na tunaanzia pale nchini Israeli ambapo tunaambiwa Waisraeli wameandamana kutaka mapigano yasitishwe pale Gaza. Raia wa Israeli wamemiminika mitaani kuitaka serikali kusitisha umwagaji damu na kufikia makubaliano na Hamasi ili kurejesha na mateka, huku Colombia ikivunja uhusiano wa kidiplomasia na Israeli kupinga mauaji ya Gaza. Jamaa wa mateka wa Israeli wanaoshikiliwa na kundi la Hamasi waliingia mitaani siku ya leo na kushindikiza serikali ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano na kundi hilo ili kurejeshwa kwa mateka wanaoshikiliwa na kwenye ukanda wa Gaza. Katika mji mkuu wa Tel Aviv, waandamanaji waliweka vizuizi kwenye barabara kuu nyakati za asubuhi wakipiga mayowe na kutaka makubaliano ya haraka ili kukomeshwa kile wanachokisema ni umwagaji damu na kuwarejesha mateka wote nyumbani. Wengine walikusanyika mbele ya nyumba ya Netanyahu kuwasilisha ujumbe wao. Mmoja wao alikuwa ni mama aliyebeba picha ya mtoto wake wa kiume ambaye bado anashikiliwa na mateka mikononi mwa Hamasi. Mama huyo alisema yeye pamoja na familia yake wako kwenye hali mbaya sana kama walivyo maelfu ya raia wengine wa Israeli. Bado tuna mateka 131 ndani ya Gaza na tumekuja hapa mbele ya nyumba ya Waziri Mkuu Netanyahu asubuhi hii kumtaka na kumwambia na kumkumbusha kwamba mambo ya wanawake wote, wanaume, mateka na raia wote wa Israeli yanamwangalia yeye na baraza lake la mawaziri, na tunamtaka afikie makubaliano. Anakuambia kwamba makubaliano muhimu ambayo yanatupa fursa ya kuwarejesha dada pamoja na kaka zetu nyumbani. Hatutasita kufanya hivyo hadi warejeshwe, alisema mama huyo. Chanzo kimoja nchini Misri kinachofanyika vikao vya kusaka mkataba wa kusitisha mapigano kiliambia shirika la habari la AFP kwamba viongozi wa Hamas walikuwa wameomba wapatanishi wa Misri pamoja na Katari kutoa ufafanuzi wa kina pamoja na mapendekezo ya Israeli juu ya mkataba huo. Hamas walitaka kujua undani wa mapendekezo ya kuruhusiwa wakimbizi wa ndani kurejea kaskazini mwa Gaza bila masharti na kujiondoa moja kwa moja kwa wanajeshi wa Israeli kwenye ukanda wa Gaza, ikiwa ni sehemu ya makubaliano ya kusitisha mapigano kwa awamu ya pili. Lakini kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Israeli, kwenye mkutano wake pamoja na waziri wa mambo ya kigeni ya Marekani Antony Blinken siku ya Jumatano, Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu alisema serikali yake isingekubali kukomesha vita vyake vya Gaza kama sehemu ya makubaliano na Hamas. Kwa mujibu wa ofisi yake, Netanyahu alisema pia kwamba hata makubaliano yangelipatikana bado yasingelazimisha kuepusha mashambulizi dhidi ya mji wa kusini mwa Gaza wa Rafah. Colombia imejitangaza kuwa imevunja mahusiano yake na Israeli kuanzia siku ya leo baada ya rais wa nchi hiyo kuelezea mazingira ya Israeli dhidi ya ukanda wa Gaza kuwa ni sawa na mauaji ya kimbari. Uamuzi huu unafuatia ule wa kusitisha manunuzi ya silaha kutoka Israeli na kuyalinganisha na matendo ya taifa hilo kwenye ukanda wa Gaza na yale ya utawala wa Kinazi nchini Ujerumani. Kauli hiyo ya Rais Petro imekuja haraka na waziri wa mambo ya nje wa Israeli Sinaki aliandika katika mtandao wa X kwamba historia itakumbuka Petro kwa kuegemea upande wa majitu makatili kabisa kuwahi kutokea ulimwenguni ambao waliwachoma moto watoto wachanga, wakawaua watoto wadogo, kuwabaka wanawake na kuwateka nyara raia wasiokuwa na hatia. Hayo yanaendelea kule nchini Israeli, mpenzi mtazamaji, na sasa twende moja kwa moja katika taarifa nyingine ambapo tunaambia Umoja wa Ulaya kuipatia Lebanoni msaada wa dola bilioni 1. Rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya yuko ziarani nchini Lebanoni na amekutana kwa mazungumzo na waziri mkuu wa muda wa nchi hiyo Najibu Mikati pamoja na viongozi wengine.
Rais huyo ambaye ameambatana na rais wa kisiwa cha Cyprus ametangaza kuwa Umoja wa Ulaya utaipatia Lebanoni msaada wa euro bilioni 1 ili kusaidia kukuza uchumi wa taifa hilo. Mkuu wa majeshi wa Lebanoni Joseph pamoja na waziri wa mambo ya kigeni Abdallah anasema ni miongoni mwa waliohudhuria mkutano huo. Lebanoni yenye zaidi ya wakimbizi 800,000 wa Syria wanaoishi katika umaskini mkubwa imekuwa ikikabiliwa na mgogoro wa uchumi tangu mwaka wa 2019. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya mchana moja kwa moja kutoka katika tovuti ya DW Swahili na unapata matangazo haya hapa kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Sasa twende tukaangalie yanayoendelea kule Urusi, ambapo tumeambiwa kwamba Marekani imeshutumu nchi hiyo kwa kupeleka silaha za kemikali kama njia ya mapigano nchini Ukraine kinyume na sheria za kimataifa zinazopiga marufuku matumizi hayo. Maafisa wa idara ya serikali wamesema Urusi ilitumia kemikali hiyo kupata mafanikio katika uwanja wa vita dhidi ya Ukraine. Madai hayo ambayo maafisa wa Marekani wamesema yanakuwa ni tukio la kipekee yangekiuka mkataba wa silaha za kemikali ambao Urusi imetia saini. Ikulu ya Urusi bado haijatoa maoni yoyote, lakini wamekanusha madai hayo hapo awali. Shirika la kuzuia silaha za kemikali OPCW, shirika la kimataifa linalosimamia utekelezaji wa CWC, limesema silaha za kemikali ni dutu zinazotumiwa kusababisha vifo na kukusudia au madhara kupitia sumu yake. Mnamo mwaka wa 2017 OPCW ilisema Urusi imeharibu hifadhi yake ya mwisho ya wakati wa vita baridi kama inavyotakiwa chini ya mkataba wa CWC. Mataifa pia yamepigwa marufuku kutengeneza au kupata silaha mpya chini ya mkataba wa mwaka 1993 ambao umetiwa saini na mataifa 193. Lakini tangu wakati huo Moscow imeshutumiwa kwa kutoa tamko lisilo rasmi kamili la hifadhi yake kulingana na mkataba wake wa bunge la Uingereza. Tangu mwaka 2017 Urusi imekuwa ikishutumiwa kwa takribani mashambulizi mawili ya kemikali, shambulio la Subdi dhidi ya afisa wa zamani wa ujasusi wa Sovieti na 2020 ya kumpa sumu kiongozi wa upinzani wa Urusi marehemu Alexei. Kemikali hiyo ambayo Marekani inasema Urusi imetumia kuondoa wanajeshi wa Ukraini katika eneo ya ngome ni dutu ya mafuta ambayo ilitumiwa sana wakati wa vita vya kwanza vya dunia. Husababisha muwasho wa macho na ngozi na inaweza kusababisha kutapika, kichefuchefu na kuhara, kulingana na kituo cha kudhibiti magonjwa cha Marekani. Utumiaji wa kemikali katika vita umepigwa marufuku wazi wazi chini ya mikataba ya CWC. Mpenzi mtazamaji, twende pia katika taarifa nyingine nchini Marekani ambapo tunaambiwa kura ya kutaka kumwondoa Spika Johnson kupigwa wiki ijayo. Wabunge wa Marekani watapiga kura wiki ijayo itakayobaini iwapo spika wa baraza la wawakilishi Michael Johnson atasalia madarakani kwenye mojawapo ya nyadhifa za juu za uongozi katika serikali ya Marekani. Wabunge wa Marekani watapiga kura wiki ijayo itakayobaini iwapo spika wa baraza la wawakilishi Michael Johnson atasalia madarakani kwenye mojawapo ya nyadhifa za juu za uongozi katika serikali ya Marekani. Johnson ambaye amekuwa spika tangu mwezi Oktoba mwaka jana anakabiliwa na tishio kutoka ndani ya chama chake. Mbunge wa chama cha Republican alimtaka Johnson kujiuzulu siku ya Jumatano akisema amesaliti chama kwa kukiuka kanuni zilizofutwa na rais wa zamani Donald Trump na vuguvugu lake na ifanye Marekani kuwa kuu tena kwa kifupi. Na sasa twende nchini Ujerumani, mpenzi mtazamaji, ambapo tunaambiwa kwamba idadi ya watu wanaofunga ndoa Ujerumani imepungua. Idadi ya watoto wanaozaliwa na ile ya watu wanaofunga ndoa nchini Ujerumani imepungua mnamo mwaka wa 2023 hadi kufikia kiwango cha chini kabisa katika kipindi cha miaka kadhaa sasa. Taarifa hii imetolewa na ofisi ya takwimu ya shinikizo ambayo imesema watoto 693,000 walizaliwa nchini Ujerumani mwaka jana, ikiwa ni kiwango cha chini zaidi tangu mwaka 2013. Idadi hiyo ilipungua kwa asilimia 6.2 ikilinganishwa na mwaka uliopita ambapo watoto 738,819 walizaliwa. Mwaka jana idadi ya watu wanaofunga ndoa imepungua pia kwa asilimia 7.6 ambapo watu 361,000 waliorodheshwa kama ni wanandoa. Vikwazo vilivyowekwa wakati wa kupambana na janga la COVID-19 vinataja kuchangia hali hiyo.
Mpenzi mtazamaji, twende tukaangalie haya ambayo yametokea nchini Marekani, ambapo tunaambiwa kwamba shirika linalotengeneza simu za Apple limesema linapambana kutatua matatizo ya kengele kwenye simu za iPhone. Kampuni ya Apple imesema inafanya juhudi za haraka kurekebisha suala ambalo anasema lilisababisha kengele za iPhone kutotoa sauti na kuwafanya watumiaji wao waliolala kupitiliza na kulalamika. Wengi hutumia simu zao kama kengele na baadhi ya walioathirika wanakwambia waligeukia mtandao wa kijamii ili kutoa kilio chao. TikToker mmoja aliambia kwamba alikuwa ameweka kengele 5 za kumwamsha. Apple imethibitisha kuwa inafahamu swala hilo, lakini bado haijaeleza kile inachoamini kinasababisha au nini watumiaji wanaweza kufanya ili kuepuka kuanza kuchelewa. Haijulikani pia ni watu wangapi wameathiriwa au ikiwa tatizo la kwambia limezuiwa na aina fulani ya iPhone. Tuelekee nchini Marekani ambapo tunaambiwa jeshi la Marekani limesema linarejea tena Chadi kwa mazungumzo. Jeshi la Marekani linapanga kurejea Chadi kwa mazungumzo ndani ya kipindi cha mwezi mmoja kwenye lengo la kufanya maboresho ya makubaliano ambayo yatatoa nafasi ya askari wake kuweka kambi katika ardhi ya taifa hilo. Hayo yamesemwa na kamanda wa jeshi la wanamaji la Marekani kwa Afrika, Jenerali Michael, katika mkutano wa kilele wa pili wa vikosi vya wanamaji wa Afrika AMSF uliofanyika mjini Accra, Ghana. Amesema kuondolewa kwa wanajeshi wa Marekani kutoka Chadi ilitarajiwa kuwa ni kwa muda mfupi tu, na Chadi ilikuwa imewasiliana na Washington kwamba ilitaka kuendelea na kuendeleza ushirikiano wa kiusalama baada ya uchaguzi wa rais. Mwezi uliopita Marekani ilisema inaondoa idadi kubwa ya wanajeshi wake takribani 100 kutoka Chadi baada ya serikali kuhoji uhalali wa shughuli zao huko.